Karibuni watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News. Baada ya mapambano makali yaliyoendeshwa katika kijiji cha Kipupu kinachojulikana kama makao makuu ya sekta ya Itombwe mkoani Kivu ya Kusini, taarifa kutoka vyanzo vya eneo hilo zinasema kuwa kwa sasa wazalendo wanafanikiwa kudhibiti eneo hilo. Mtazamaji pia msikilizaji, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, Kipupu kilikuwa chini ya udhibiti wa muungano wa AFC-M23 kwa kipindi fulani kabla ya mapigano hayo. Vyanzo vya ndani vinaelezea kuwa mapambano yalikuwa makali, huku kila upande ukijaribu kushikilia nafasi yake. Baada ya mapigano hayo, inadaiwa kwamba wazalendo walifanyikiwa kuingia tena katika kijiji hicho na kukiweka chini ya udhibiti wao. Iwapo taarifa hizi zitathibitishwa rasmi, maendeleo hayo yanaweza kubadilisha mambo katika sekta ya Itombwe na maeneo jirani. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa mamlaka husika, hata upande wa AFC-M23 iliyothibitisha siku zilizopita kwamba wamethibiti eneo hilo. Kwa sasa hawajakanusha madai hayo na wamesalia na kubaki kimya. Kuna Nini News itaendelea kufuatilia kwa karibu hali inavyoendelea na kuwafikishia taarifa mpya zitakapopatikana. Usisahau kujiandikisha, yani kusubscribe, kupenda video hii, yani kulike, kutoa maoni yako, ikimaanisha kuacha komenti yako, na usikose vile vile kushare, yaani kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa sana, inatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Ili kupata habari za ziada, tunajiunga na Bwana Mfariji Lewis ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa sekta ya Itombwe, anayetupa picha halisi ya maeneo yote ya sekta hiyo mkiwemo Mikenge. Bwana Mfariji Lewis, karibu. Lakini kabla ujibu, tufate kwanza ujumbe huu. Kwa mara nyingine tena, ndugu Mfariji Lewis, karibu.
Kweli ni kwamba eneo la Mikenge limekwenda kudhibitiwa na hao waasi wa M23 wakijiunga pamoja na MRDP Twirwaneho mnamo tariki 1 ya mwezi wa 7 2026, na wakati walidhibiti hapo wakaongeza nguvu wakadhibiti kijiji cha Pwenzero. Ilikuwa tariki 4 za mwezi wa 7 mwaka huu, na mpaka sasa Pwenzero na Mikenge iko mikononi mwa hao wabeberu wakisaidiwa nguvu na jeshi ya Rwanda. Ilipofika tariki 10 za mwezi huu walianza mashambulizi kunako makao makuu ya sekta ya Itombwe pale Kipupu, na mapambano yalikuwa mengi mpaka tariki 23 wakaanza kutumikisha drone, wakati vijana walijaribu kuwazuia, wakaanza bombarde. Siku hiyo ilikuwa siku ya 4 ya tariki 23, na bombarde Kipupu le 24 mwezi toujours wakabombarde Kipupu, na huko vijana wakaamua kuachia njia juu walipiga mabomu wakiolela maeneo ambako milioni ya watu ilikuwa ikikimbilia, na wakalunguza vijiji 6 ndani ya eneo hilo. Ukitaja kijiji cha Kipupu Centre kimeungua, kijiji cha Kiseke kimeungua, kijiji cha Kalinga kimeungua, kijiji cha Nabindi kimeungua, kijiji cha Kalulu kimeungua, na wameunguza pia vituo vya afya viwili, kituo cha afya cha Kiseke na hiki cha Nabindi. Na hapo milioni ya watu inapatikana porini ndani ya msitu wa Itombwe unayoitwa Reserve Naturelle d'Itombwe, ndiko maelfu mamia ya wamama na watoto wanapatikana. Na kwa taarifa za sasa ambazo Zinaendelea kufanyikiwa uchunguzi, ni kwamba kumeripotiwa watu 32 kuuawa, watu 27 wamejeruhiwa na watu 5 ndio wameripotiwa kupotea, hawajulikani ikiwa wamebebwa na adui, ikiwa wanaweza kuonekana, ikiwa nao wamekufa. Na hiyo ndio hali halisi. Lakini upande huu wa Kipupu vijana mnamo tariki 24, hata kama ilikuwa madrone mida ya jioni, waliongeza nguvu na wakawafurusha, na kwa sasa Kipupu imedhibitiwa, iko mikononi mwake wa Wazalendo. Lakini tukumbushe kwamba eneo hilo la Kipupu hakukukuwa jeshi ya taifa, kwani jeshi ya taifa limeacha hilo eneo tangu wakati Uvira ilipoanguka mikononi M23, na majeshi yote ambayo yalikuwa mwa hiyo eneo wakaamua kutoka tangu mwezi wa 12, ilikuwa ni tariki 10 za mwezi wa 12 mwaka wa 2025, na mpaka sasa tunavyoongea eneo za Kipupu na vitongojini vyake hakuna jeshi ya taifa, ni wazalendo wenyewe ndio wanaendelea kujipiganishia huku wakikamata ulinzi na usalama wa jamaa zao. Niyo hali halisi ya mambo iliyo eneo za milimani. Mambo mengine ambayo inaendelea kuzagaa, ikiwa ya kweli, ikiwa ya uongo, lakini habari za ukweli ndizo ambazo tunawasaidia kwa jioni ya leo. Asante sana.
Na ni kufikia hapo hatuna cha ziada. Mmetoka kumsikiliza Bwana Mfariji Lewisi ambaye ndiye mwenyekiti wa baraza la vijana katika maeneo ya sekta ya Itombwe. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, hatuna budi kukuletea habari za kina namo taarifa zetu za usoni. Hadi tutakapokutana tena hewani, acha tukushukuru wewe kwa muda wako.